Mimi naambia watu wetu tuingie kwa UDA. Hakuna barabara nyingine. Hawa wengine sasa tujiulize, kwa ile wanaita United Opposition, sijui ni united ama disunited opposition. Sasa kusema ukweli, kile cha eneo ya magharibi kule ni kipi? Tuulizane na tusemezane kwa ukweli kabisa, kuna nini? Kuna kwa chama cha DAP ama kuna kwa ya Wamunyoro ambayo haina mbunge, ama kuna chama gani?
Chama cha kazi.
Tuachane tuna haya maneno.
Na kwa usanjari huo bwana Prime Cabinet Secretary, ningependa kuuliza wewe ni kigogo kiongozi wa jamii ya Waluhya, hiyo nalo hatukatai. Na katika hiyo serikali mko naye spika wa bunge la kitaifa Bwana Moses Masika Wetangula ambaye anaongoza chama cha Ford Kenya. Ujumbe huu wa kurai Waluhya wapate kuingia kwa chama cha UDA umempatia Wetangula pia?
Yeye ana chama chake lakini ananisikiza hata sasa ananisikiza, lakini uamuzi utakuwa wake.
Ehe.
Lakini kile mimi najua, barabara murwa, njia murwa ni tuungane na tuingie kwa UDA.
Na asipokuja
Basi siasa itaamua tu. Siasa itaamua. Yeah.
Acha mwenzangu apate kuendelea.
Nadhani samahani, Bwana Waziri, naona unatia msisitizo sana, mkazo sana kwamba ile meli ambayo ni sawa ni chama cha UDA.
Joe Hakoka.
Na niseme kwamba leo katika runinga hizi umesema ukweli, ulitoa matamshi ambayo yamekuja kuwa. Nakumbuka ulikuwa kwenye hafla moja katika kaunti ya Siaya na ukatoa ahadi kwamba mambo mazuri yanakuja. Tulieni ndugu zangu kutoka upande huu. Na kwa kweli mambo yakawa ndio haya yamekuja, tukuona serikali shirikishi imekuwepo. Iwapo leo hayati Mzee Raila Amolo Odinga, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema, angelikuwepo na umekana ili swala la zoning kwamba si vizuri kuanza kutengwa, lakini kuna ule uhuru wa kila mmoja kujitokeza kuania kiti kwa tiketi ya chama chochote kile. Bado waziri, kwa heshima, ungeliendeleza hii shinikizo kwamba magharibi, naomba tuketi kwenye meli moja ya chama cha UDA, ikizingatiwa wazi kwamba ilikuwa ni ngome yake hii.
Mimi nataka nikwambie, singebadilika, na hata wakati alipokuwa hai, huu msimamo wangu na msimamo wa ANC kujiunga na UDA si ulifanyika akiwa hai?
Naam.
Kwa hivyo singebadilisha nia yangu ama singebadilisha msemo wangu. Nilikuwa tayari nimeelekeza na nimeonyesha watu wetu njia ambayo ni bora tuifate. Hata akiwa pale nilikuwa nimesema hivyo. Kwa hivyo sijabadilika kamwe.
Kisha hawa viongozi wajumbe kutoka eneo la magharibi, kaunti ya Kakamega, Vihiga, Busia na Bungoma, kwamba sijaona ukijitokeza ama mkijitokeza jinsi alivyosema mwelekezi kwamba kuna yule spika katika bunge la taifa Moses Masika Wetangula, mkija pamoja na kuzungumza na hao wajumbe, kwa sababu mara nyingi, samahani nitasema, ile confusion, ile hali ya kutoeleweka huwa inatokea hapo. Wewe una msimamo thabiti kwamba magharibi tuingie ndani ya chama cha UDA, lakini wale viongozi wanabaki wapi na ni ujumbe upi ambao wako nao kwa mtu wa magharibi?
Nadhani wameongeleshwa na tunawaongelesha, wamepata maneno. Sitaki kusema nani aliwazungumzia ama nani, lakini mimi nimewazungumzia, yeah?
Kwa sababu ningeuliza nani, ehe. Naam.
Na marafiki wao wengi kwa UDA wamewazungumzia, yeah. Na kwa sababu ni demokrasia na ni competition, wakichelewa basi UDA pia ina wafuasi.